Wa Muleba eh. Bwana Karim Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha Muleba. Namshukuru Meja Semunyo kwa kutuleta Muleba. Na pia namshukuru mkuu wa wilaya kwa kupambana kuangalia katika wilaya yake ya Muleba akaona haiwezekani. Amepigia kelele rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili aangalie vijana wake wanavyopambana. Kwa kweli mimi namshukuru sana rais wangu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia. Mungu ampe mitano tena. Mitano tena kwa mama. Nasema hivi, mimi shukrani hii naiongea na siwezi kulani fadhila unayopewa. Mbelwa ndugu yangu, Mbelwa bondia mwenzangu, lakini leo nadhani wana Muleba mmeona. Mbelwa kaonyesha kiwango cha chini sana. Yaani mimi bondia mchanga nimemfundisha ngumi Said Mbelwa leo. Acha kumpiga Morogoro. Leo nimempiga tena, nadhani watu wamefungwa siri tu. Kwa sababu imeonekana refa anasema stop, break, yeye anapiga ngumi. Sheria hiyo hakuna. Alipoanguka chini, refa aliposema usimpige ngumi mwenzio, mimi ningempiga ngumi. Kwa hiyo mimi nasema hivi, uongozi mzima wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Rais Mama Samia na Meja Semunyo asikate tamaa baba kutuleta tena Muleba. Ila Mbelwa sio mke wako tu, utaondoka ukoo mzima nyumbani kwako. Kipigo changu ni tu muda wote, wakati wote, wewe nakupiga tu. Mheshimiwa yuko hapa, hata kama itaandaliwa fight ya kusema bwana kesho Karim Mandonga na Said Mbelwa wanakutana, sitakuchukulia fair kama ya leo. Nadhani umeona umecheza mafaulo mengi, watu wameona, hawajaona ladha ya ngumi. Kwa hiyo mimi ninachosema, natoa shukrani kubwa sana kwa mkuu wa wilaya wa Muleba, natoa shukrani kubwa sana kwa Robi One Farmers, natoa shukrani kubwa kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia, mitano tena. Wanao tumefurahi leo kwa kutupa hii hela. Mungu akubariki mama, japo ni hela nusu, lakini Morogoro mimi napata shamba, napata kiwanja kwa bei rahisi tu. Mheshimiwa, utupe sapoti tufike mbali zaidi, tujenge vinyumba, mashamba yetu yalimwe. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, mitano tena kwa mama. Asante.